Sara aliyekuwa mpenzi wa Diamond Platnumz bwana ameibua mapya baada ya Zuchu kuweza kumtaja katika interview yake ambayo alifanya katika kipindi cha Mashamsham siku chache zilizopita. Sasa kuna mazito ambayo ameandika kupitia Insta story yake na kuweza kumtupia madongo Zuchu, kumchamba. Unajua kuchamba, yani mpaka toka nauliza kwani Zuchu amekuaje? Lakini kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa interview ambayo nilikuwekea hapa, alifanya Zuchu na Mashamshamu, nadhani utakuwa unaelewa kwa nini bidada huyu ameweza kujibu. Katika interview ambayo alifanya Zuchu, kuna sehemu alimzungumzia Sara, akasema chanzo kikubwa cha yeye na Juma Lokole kuweza kutofautiana ni interview ambayo kina Juma walifanya na yule Sara, kudai kwamba Sara amepelekea Zuchu na Diamond hawaelewani ndani. Kwa hiyo Zuchu akaja kuclear na kusema kwamba hapana, sisi tuko tuna tofauti zetu, kwa hiyo ile kuhusishwa na Sara sikupendezwa nayo. Alafu mwisho wa siku ni mtu ambaye mimi hawezi kunitoa kwangu, hawezi kufanya chochote juu yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye hatuhusiani kwa chochote. Yule mtangazaji Babu Idi akajibu, yani wewe na Sara ni kama mbingu na ardhi, yani umbali wa mbingu na ardhi, nadhani unafahamu ni vitu ambavyo haviwezi kugusana hata kidogo. Kwa hiyo yani kumaanisha kwamba yani hadhi ya Zuchu na yule Sara ni vitu viwili tofauti. Kwa nini amehusishwa na yule bidada? Kwa hiyo kumbe yule bidada akachukulia vile vitu serious, bwana acha anza kuchamba. Na ukijumlisha katika ule usiku wa hina, Zuchu alikuwa anatupa madongo kweli kweli, huku akitembea na screenshot alivyokuwa akizungumza video call na Diamond kwamba yeye ndo bwana wake, hiyo ndo nini, yani kampenda yeye, hakuna mwingine atakayeingia. Ikaonekana kama Sara kapigwa madongo. Sasa bibie Sara kajibu, acha nikusomee kile ambacho alikiandika kupitia Insta story yake. Alianza kwa kuandika kwamba eti siwezi kumtoa wapi hapo, kwanza ncheke, anayepamiliki hapo ni mpenzi wako. Angekuwa na kuogopa kihivyo, maeksi wasingeingia hapo watakavyo na kuongea watakavyo. Eti mbingu na ardhi, nyie siyajui. Hivi nilivyo ndio alinipenda, na sidhani kama kuna mtu aliwahi kupendwa nilivyopendwa mimi. So we ukinidharau, ye ananiheshimu mpaka basi, na kila mtu analiona hilo. Kutakata siku mbili tatu basi imekuwa shida, watu husahau walikotoka. Nyie nilale mie. Kupendwa kipaji changu, sijawahi kufosi, wanaonijua wanalijua hilo. Halo, ndoa imeombwa chumbani, mkiwa ndani ya shuka moja hujaelewa. Imeombwa kwenye masteji hujaelewa, na sasa inaombwa maredioni. Emu muoe jamani, tupumue. Ha, mbona kinga? Siwezi kukutoa kwenye nyumba yako, na huku unalilia ndoa. Nyumba ipi sasa nyie? Hicho ndicho alichokiandika. Anadai kwamba Zuchu ameomba ndoa wakiwa wamelala ndani, amejifunika shuka moja, Simba hajamuelewa. Ameomba kwenye masteji, Simba hajamuelewa. Sasa hivi ameenda kuiomba redioni. Kama ulifuatilia interview ya Zuchu, nadhani uliona pale alipokuwa anasema jamani, mwambieni bosi wenu anioe, nazeeka. Kwa hiyo ndo anamaanisha kwamba Zuchu ameenda kuiomba ndoa kwenye radio. Akaandika kwamba kupendwa yeye ni kipaji chake. Kwa hiyo kuona kwamba Simba alitangaza ndo mwanamke aliwahi kumpenda sana, basi Zuchu asiumie sana. Akampiga dongo Zuchu kwa kusema kwamba kutakata siku mbili tatu basi umekuwa shida, kwamba Zuchu alikuwaga kama amechakaa fulani hivi, ametakata sasa hivi baada ya kupata pesa basi imekuwa shida mjini, ndo kujiona kwamba yeye ni mzuri, hawezi kubatwa na yule bidada. Na akaandika kwamba hivi nilivyo ndo alinipenda, na hakuna mwanamke ambaye Simba amewahi kumpenda kama alivyompenda Sara. Ndo kitu ambacho Simba aliwahi kueleza stejini kipindi anamtambulisha Sara. Sasa hii kauli ameamua tena kumrudishia Zuchu kwamba unang'ang'ania, wewe ni timu kufosi, unafosi ndoa, mbona huolewi? Na akaandika kwamba eti siwezi kukutoa wapi, wacha nicheke. Alafu ameirudia ile kauli ya kwamba yeye ni mbingu na ardhi, yani yeye na Zuchu kulinganishwa kwao ni kama vile mbingu na ardhi. Kwa hiyo anamuona kama Zuchu mtu fulani ambaye anafosi sana ndoa, anasema timu kufosi, kwamba Zuchu ni timu kufosi. Akae asubiri tu, kama kuolewa ataolewa, aache hii kuanza kuomba kujinadi. Kuna comment moja nimeiona nikacheka kweli Instagram. Mtu mmoja alicomment akasema kwamba Zuchu yupo kwenye mahusiano na Diamond, lakini Diamond hayupo kwenye mahusiano na Zuchu. Yaani Zuchu ndo kama anayapush yale mahusiano, anayaforce, lakini Simba ni kama hayupo vile. Na Zuchu amekuwa akiweka wazi kwamba kweli anampenda mwanaume wake, na kama ikitokea akaolewa basi inshallah ataolewa, lakini kama ikitokea ndo basi tena hana namna. Na hata kuna swali nimeona amemuuliza kwamba ikitokea hujaolewa, mambo ya mapenzi yamekufa, uone kama itaathiri mziki wako? Akasema hapana, kama maisha mengine yanavyoendelea, mtu ukiachana na mahusiano yako Kazi zako zitaendelea kama kawaida. Kwa hiyo anaamini kwamba kazi zitaendelea na mahusiano kama yataisha basi yatakuwa yameishia hapo. Ndicho kitu ambacho amekieleza. Kwa hiyo huyu bibie Sara ameamua kueleza kwamba yeye na Zuchu sio tu mbingu na ardhi. Aliwahi kupendwa na hatotokea kuja kupendwa kama alivyopendwa yeye. Kwa hiyo hayo ndo madongo ambayo alikuwa akimrushia Zuchu. Na Zuchu kama ambavyo unajua mtoto wa Kizanzibari, maneno anayo ameyatupa kweli kweli kwenye usiku wake wa hina, ametamba kweli kweli. Watu walikuwa wakiamini kwamba haya madongo alikuwa akimpiga Aaliyah, ukilinganisha na wimbo ambao ametoa ni kama inaonekana anamtupia madongo Aaliyah. Na ukifuatilia kwa uzuri sasa hivi Zuchu, Mama Dangote hatujamuona kwenye usiku wa Hina, Esma hajaonekana kwenye usiku wa Hina, Juma Lokole ndo kama ambavyo unajua hawapatani. Kwa hiyo wao wako wanamsupport Aaliyah. Kwa hiyo ikaonekana kama vile Zuchu ndo kama hivyo ametengwa na familia, yani kama hawamuhitaji kabisa. Watu wakawa wanaona kama madongo ambayo anayapiga Zuchu anampiga Aaliyah, kumbe Sara naye jiwe gizani ndo limeshampata yeye. Kama mlengo alikuwa sio yeye, tayari limeshakwenda kwake. Sasa sijui mtazamo wako ni upi katika hili? Tupe mtazamo wako na uache comment yako sehemu ya comment. Bye bye.
Kipindi mlifanya Mashamsham, maana sio siri. Mlifanya kipindi mkamuita Sara yule Wanasibu.
Sara.
Ile interview sikuipenda kwa sababu kwanza mimi na Nasibu tuligombana ndani peke yetu wenyewe. Nyinyi mlifanya interview na mtu mwingine ndo akayaleta mambo kwenye redio. Kwa hiyo muendelezo wake mkamchukua yule Sara, mkampambanisha na mimi. Sasa
Subiria sasa
naomba niongelee upande wangu. Ile story ilivyokuwa inaenda haikuwa na balancing yoyote. Ukiangalia pia nyinyi ni familia. Hadija wewe ukwepo. Lakini nyinyi wote ni familia. Nyinyi ni simu moja kwangu. Umenielewa? Kuniuliza maswali kadhaa, lakini mimi na mwenzangu kilichotokea kinanikera kabisa. Tuligombana ndani na si mimi niliyaleta mitandaoni. Ilitokea kwa bahati mbaya mkaipata story na mkahoji watu, ikajulikana kama mimi na mwenzangu hatukuwa sawa, na nadhani alikuwa juu ya stage akasema kwamba da huko nyumbani leo kimewaka. Sasa it was before even the stage. Kwa nini watu wahusishe ugomvi wangu na Sara wakati ilikuwa tayari before the stage? Kwa hiyo I think ni mwendelezo wa kutaka kujua Diamond na Zuchu wamegombana nini. Nyinyi mkaona mumchukue Sara mumtwishe lile jukumu, wakati nyumbani kulitokea vitu serious zaidi, vitu tofauti zaidi. Hilo halikuwa tatizo sana kwa sababu hiyo ndo kazi yenu. Umenielewa? Ama baada ya yale yote kutokea na interview mlofanya, na mimi nikasema sijapendezwa, umefanya interview ambayo haina balancing ya story, kwa sababu kwa nafasi yangu sikuwa najiona kama naweza kugombana na yule dada. Simjui, hajanikosa chochote, hawezi kunitoa ndani ya nyumba yangu. Yani sijui nikwambieje, there is no way tunaweza tukacompete.
Mbingu na ardhi.
Umeelewa, eh? Lakini nyinyi mliweka hivyo, na unajua ubaya wa jamii yetu bwana, kitu chenye negativity huwa kinauza zaidi. Na mimi kama msanii sina mahala pengine pa kujisafisha. Kwa hiyo kwangu mimi.